Tumetembelea gereza la Kiberege katika wilaya ya Kilombero. Tumeweza kupata muda wa kuongea na wafungwa 17, wote wakitoa maoni yao, kuuliza maswali. Wakati tunaongea nao tumejisikia vizuri sana. Tumejisikia vizuri kwa sababu tulikuwa tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ya kwenda kufikisha huduma za kisheria kwenye kona zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na moja kati ya sehemu ni maeneo ya vizuizi. Tumekwenda kwenye gereza lile, wafungwa na mahabusu wameongea sana. Yapo ambayo tumewapa ufafanuzi, yapo ambayo tumetoa maelekezo yatekelezwe, yapo ambayo tumewapa ahadi kwamba wataalamu watakuja kuyatekeleza katika kuhakikisha kwamba kila agizo la Mheshimiwa Rais la kuwapatia haki wa Tanzania linatekelezwa pasipo tashwishi yoyote ile. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri sana kukutana na wenzetu walioko kizuizini. Tumeona maoni yao, tumesikia kadhia zao na tumeongea nao. Tumetoka pale wakiwa na furaha kubwa sana. Mahakama mtandao tayari mahakama ya Tanzania ina huduma ya mahakama mtandao yenyewe inaweza kusikiliza kesi wakati wahusika wa kesi hiyo wakiwa mbali na mahakama hiyo. Mawakili sasa hivi wanaendesha kesi wakiwa ofisini mwao. Sasa kinachotakiwa ni kupeleka zile huduma kwenye magereza. Tumeshapeleka magereza nyingi sana hizo huduma. Sasa tumetoa ahadi gereza la Kiberege nalo litaletewa vifaa vya mahakama mtandao ili rufaa na kesi ziweze kusikilizwa pale pale gerezani, kuokoa muda na kadhia nyingine za kusafirisha wafungwa na mahabusu kwenda mahakamani.
Na sisi tuna mashamba makubwa matatu, Mheshimiwa Waziri, ambayo ningeomba timu yako ipate wasaa kupitia kwako. Kwanza ni mgogoro wa Kambenga huko Mlimba, ambao tungeomba timu inasubiri maelekezo kutoka wizara yako, hasa ofisi ya Wizara ya Ardhi, lakini kupitia wizara yako naamini mgogoro utafika mwisho, kwa sababu kila wakati ndani ya miaka 15 imepita sasa, kila kiongozi anapita mgogoro huu, na sisi tunaomba sasa kupitia kwako uweze kufika mwisho. Ni mgogoro wa kifamilia unaoathiri kijiji cha Namwawala, halmashauri ya Mlimba, kilomita 30 kutoka Ifakara mjini. Lakini mgogoro wa pili, Mheshimiwa Waziri, ni mgogoro ulio kwenye kijiji cha Kalenga, kata ya Mofu, kati ya kijiji cha Kalenga na mtu mmoja anaitwa Ngaya, ameuzungumzia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Huu mgogoro wananchi walipata ardhi kutoka TAWA. Kuna mtu mmoja ambaye tunataka kuchukua hatua za kisheria, lakini kesi iko mahakamani. Ardhi ikapewa kijiji, yeye ameingia juzi anasema eneo ni la kwake. Basi naanza ugomvi kati ya wananchi na kijiji, mwisho wa siku leta sintofahamu. Sisi kama wilaya tunachukua hatua na tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kisheria, lakini niombe timu ambayo umeituma kule Mofu na ili liangalie kwa karibu zaidi.
Kwa majina naitwa Stamili Theodori Mlokota, ni mkazi wa Chicago B. Kero yetu sisi kutokana na wanasheria walivyokuja huku, nadhani watatupunguzia, kuna migogoro mingi sana ya ardhi. Kwa hususani sisi wenyewe tuna kesi ndani ya miaka hata 10. Unaona? Ndio tumekuja hapa tulivyosikia swala hili, na sisi ndio tumekuja tusaidiwe, kero yetu hatima yake itakuwa wapi mpaka sasa hivi. Kwa sababu tunahangaika sana, tuna muda mrefu tuko mahakama kuu, tumefika mahakama wilaya ndio bado tunahangaika, tuna miaka mingi haki tunapata, lakini utekelezaji hakuna, hatuelewi sababu ni nini. Kwa hiyo tulivyosikia waziri wa sheria anakuja, tumeamua kuja kumsikiliza. Kwa hiyo tunataka tutoe malalamiko yetu, tujue atatusaidiaje juu ya swala letu hili.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.